Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 25 mwaka 2023 mwezi wa 5, tunawaletea kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti tunaanza nalo. Mabadiliko tabia nchi, udhibiti taka za kielektroniki ni janga nchini, habari kwa ukurasa wa pili. Mbowe Tundu Lissu misimamo tofauti. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, unaambiwa misimamo yao ni tofauti. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Simulizi mfanyakazi alivyoguswa kiwanda kikiungua moto jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Kizungumkuti lifti ilipoporomoka jijini Dar es Salaam, utata watanda, habari kwa ukurasa wa 3. Familia ya kubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti, habari kwa ukurasa wa 2. Ni familia imekubali kuwazika waliozaliwa njiti huko Tabora. Bajeti ya ulinzi yapita ujenzi wa viwanda mbioni, habari kwa ukurasa wa 2. Undani waliodai kunyanyaswa na askari hifadhini, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Mwananchi. Gwiji la habari Tanzania, habari leo ndio tunakwenda kuambia mahojiano maalum Mongella, katiba izingatie usasa, ataka itazamwe kwa jicho pana, ahadharisha miemko kuijadili, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la gwiji la habari Tanzania, habari leo. Mabehewa ya gorofa SGR kuletwa mwezi ujao, habari kwa ukurasa ni wa 3. Serikali ya kubali PPP bandari Dar es Salaam, habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika michezo na burudani, 120 kuchuana mashindano ya gofu, habari kwa ukurasa wa 23. Zairi Zolo aondoa hofu mashabiki zake, habari kwa ukurasa wa 21 katika gazeti hilo la Habari Leo. Rais Samia apokea uwenyeji AFCON, habari kwa ukurasa wa 20 na S hatuna kinyongo na Fei, habari kwa ukurasa ni wa 22. Ni Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika S Saidi akisema ana kinyongo na midfielder aliyokuwa anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Faisal Salum Fei Toto. Mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika wazidi kujazwa tiketi, habari kwa ukurasa wa 21. Majira ndio nakwenda kulikamata gazeti lako namba Tanzania mlango wa Afrika, katiba fursa uwekezaji madini, habari kwa ukurasa ni wa 7. JWTZ kuimarishwa zaidi kwa vifaa vya kisasa, habari kwa ukurasa wa 4. Na anaonekana waziri mwenye dhamana ya ulinzi huyo ni Innocent Bashungwa. Balozi Msumbiji apongeza uboreshaji huduma hospitali ya rufaa Ruvuma, habari kwa ukurasa wa 17. Wanaotaka kujitenga waoteka zaidi ya wanawake 30 ni huko Kameruni. Wanaotaka kujitenga wateka zaidi ya wanawake 30. Chama cha Mapinduzi CCM yaanza kuwabana waliouza ardhi, habari kwa ukurasa ni wanne. Watuhumiwa mauaji kikatili wadakwa ni ya wanawake Mwanza wadaiwa kuwabaka kukata zao nyeti yahusishwa na imani za kishirikina, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Lifti ya poromoka jijini Dar es Salaam ya jeruhi, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Majira inatuambia AFCON 2027 yapata baraka za serikali kushirikiana na Kenya na Uganda. Dar es Salaam Yanga Afrika yazidi kupewa sapoti kimataifa, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti tunalikamata, unaambiwa Daktari Mpango ateta na rais wa AFDB. Rais Mwinyi waziri Katari wateta kuhusu bandari ya Mangapwani, habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hilo la Uhuru. Vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi, habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Uhuru. Alasi Dar es Salaam wataka uchunguzi wa kina lifti kuporomoka, habari kwa ukurasa ni wa 2. Ushoroba wavutia kampuni 4 za nje, habari kwa ukurasa wa 5 katika gazeti hilo la Uhuru. Katika michezo na burudani, Saka ajifunga Arsenal, ni winga anayekipiga katika klabu ya Arsenal huyo Muingereza huyo Saka ajifunga na klabu hiyo ya Arsenal, habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Uhuru. Tanzania kuomba wenyeji fainali za Afrika 2027. JWTZ ilivyong'ara kimataifa.
Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Uhuru. JKT Queens hiyo Ulanzi, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe lenye kurasa za mbele tunaambiwa mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani, namba ya wakili inayotumia yadaiwa si ya kwake. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Mbarawa ataja sifa nne mwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Daktari Slaa anika alivyoteta na Mbowe na Tundu Lissu. Habari kwa ukurasa wa 4. Nipashe katika michezo na burudani, magoli 15 yalivyoandika historia mpya ya Dar es Salaam. Na habari picha ikituonyesha hapo Fiston Kalala Mayele akiwa na Mudathir ya haya. Rais Samia abariki kuandaa AFCON 2027. Habari kwa ukurasa wa 22 wa Machinga ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023. Bunge lapitisha shilingi trilioni 2.98 ulinzi na JKT. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Machinga. Ujenzi barabara Kibaha Chalinze Morogoro Expressway kutekelezwa 2023 2024. Katika michezo na burudani, Machinga inatuambia Tanzania kuwa mwenyeji AFCON 2020 2027. Viongozi Yanga watoa hofu mashabiki kuelekea fainali CAF. Na habari picha inaonyesha hapo afisa habari wa Dar es Salaam Yanga Africa Ali Kamwe. Kocha mkuu wa Simba Sports Club kutembea na faili la usajili msimu ujao. Habari kwa ukurasa wa 22. Mwanaspoti lenye kurasa za mbele tunaambiwa mtaani mapro Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Africa kama Ulaya. Simba yang'oa winga Rwanda wawili wapya wako da. Habari kwa kurasa ni wa 22 katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Nabi atoa angalizo kambini. Habari kwa kurasa wa 22. The Citizen kurasa za mbele tunaambiwa East Africa Competition Authority its a ground learning. The news is on page 2. Why forex receives are down by 10.9 PC. The news is on page 2. A government list priority as defense budget jumps by near shilingi 280 bilioni. Habari iko kurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la The Citizen. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023. Umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Weza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.